Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara, tunaulizana maswali, tunajibu maswali, tunaelimishana lakini vile vile tunatoa ushauri kwa mamlaka kutegemea na jambo linalozungumzwa. Katika kipindi cha leo tunazungumzia uchumi na biashara kwa kutokutumia fedha taslimu. Uchumi na biashara kwa kutokutumia fedha taslimu. Tutaelewa biashara zetu tumekuwa tukizifanya kwa fedha taslimu. Hatuna haja ya kurudi huko nyuma ambapo tulikuwa tunabadilishana chumvi kwa bidhaa, sukari kwa bidhaa, lakini sasa tunazungumzia fedha. Na tulivyoanza kuzungumzia biashara kufanya tunasema cash transaction, kwa maana ya cash kwa cash, lakini sasa dunia ilivyokwenda, tulipo sasa hivi biashara nyingi zinafanyika bila kutumia fedha taslimu. Na tunaye mgeni leo ambaye ni mtaalamu na anafanya mambo na atatueleza hasa wanachofanya huko aliko. James, karibu sana.
Ndio Profesa. Asante sana Profesa.
Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Watazamaji wetu watataka tumjue James Sumari ni nani, yuko wapi na kwa nini yeye ndiye mtu sahihi tuzungumze naye ama masuala ya kutumia uchumi na biashara bila fedha taslimu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa James Sumari, natokea kampuni ya Tigo, Tigo Pesa.
Ndio.
Ni mkuu wa kitengo cha bidhaa na huduma za Tigo Pesa.
Aha.
Yeah.
Sawa. Sawa. Na Tigo ni Tigo tunafahamu kampuni ya simu.
Ni Tigo tunaifahamu yes.
Sawa. Na tunachoona James siku hizi ni kwamba makampuni ya pesa ikiwemo ya simu kwa kweli yamefanya tungeita labda leverage katika uchumi kwamba hayajijikita tu kwenye simu. Sasa hivi mmejipanua, mmejiongeza kuja kwenye hizi huduma za fedha, na kati ya kitu mnachosaidia ni hili swala la sasa kuhakikisha kwamba biashara hizi tunazofanya hapa kununua, kuuza, haziendi tena kwa fedha taslimu, zinaenda kwenye tungesema soft money, mobile money na kadhalika.
Kabisa.
Labda tutoe kwanza, tupe historia kidogo. Sisi wenye umri wetu tunakumbuka wakati tukituma fedha kwa malori, kwa mabasi, kwa punda mpaka zikafika zinakofika. Nyie vijana siku hizi mnabonyeza tu simu yako, fedha inakwenda.
Ni kweli. Kweli makampuni ya simu yalianza kama makampuni ya simu kwamba unapiga tu simu, unatuma message, lakini baadaye ukaona kwamba wanaweza wakasaidia jamii zaidi kwa kusaidia kitu ambacho kinahitajika sana cha masuala ya miamala ya fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kimsingi mobile money au hizi huduma za fedha kupitia simu zilianza kama chombo cha kuweza kutuma fedha, kutuma na kupokea fedha.
Ndio.
Unakumbuka zamani watu wakitaka kutuma fedha kama walivyosema, walikuwa wanatumia mabasi, malori,
Mimi nimetuma sana kwa mabasi, kwa malori, alafu unakaa ukimwomba Mungu isipate ajali, konda asiibe, na inaweza kuchukua siku mbili tatu pengine.
unaomba Mungu lifike, isipate ajali, asiibe,
Kama unatuma hapa hadi Kigoma kwa mfano, ni siku nyingi sana.
na zaidi na zaidi
Kama ni mgonjwa atuombee, pengine ameshakufa.
kabisa kabisa.
Ndio.
Na pia unakuta muda mwingine fedha zile kwa sababu ni physical, ni karatasi, unaweza ukashangaa pia zinapata damage nyingine, weather zimeloa, inawezekana ukapita mahali mvua ikanyesha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kuna risks nyingi ambazo zilikuwa zinakuwepo hapo.
Ndio. Sawa.
Ya, kwa hiyo ikaanza kama huduma ya kutuma na kupokea fedha kupitia mawakala ambao walikuwa wamesambaa, walikuwa wanaanza kusambaa nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kawaida zamani watu walikuwa wanatumia benki, lakini benki inabidi uhitaji tawi la benki
Ndio. Tunasema physical bank, tunasema
physical, yes,
tunasemaje, tuseme brick and mortar. Yaani lazima jengo lile ulione uje pale.
brick and mortar, lazima lile jengo ulione.
Sasa kwa maendeleo sasa hivi na spidi ambayo uchumi na biashara unakwenda, hatuna muda wa kusubiri tena.
Hatuna muda wa kusubiri. Kwa hiyo ikatumika njia ya kusema ni ya kushirikisha zaidi, unashirikisha kwenye mobile money.
Ndio.
Sio kampuni la simu peke yake ambalo linahusika pale, kuna mawakala.
Ndio.
Kwa wale mawakala ni washirika katika kufikisha zile huduma za kifedha.
Aha. Ndio.
Unahitaji mawakala waje na kiasi chao cha fedha ili waweze kuinvest, wafungue biashara yake pale ili wateja waweze kufikia.
Ndio.
Kwa unakuta una biashara yako ndogo katika duka, unaona ile ni fursa
Na mimi nataka kuambia hii pia ni fursa kwa kweli kwa wajasiriamali.
kwa jasiriamali kwa sababu anajipatia kipato kupitia ile Tigo Pesa.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa mobile money hizi kufikia watu wengi kwa sababu inatumia ushirikishi zaidi.
Ndio. Na kitu kimoja tuzungumze katika Africa kwa kweli, yaani tuseme duniani huku, upande huu wa dunia, maana Africa kwa kweli, hasa Tanzania nafikiri na Kenya kiasi fulani, ni kati ya nchi ambazo tuko mbele sana kwa kutumia hizi huduma za fedha kwa njia ya simu kufikia watu.
Sawa kabisa.
Nimewahi kuzungumza na marafiki zangu kutoka Norway, nimekaa sana Norway, kwamba hapa nilipo niko Norway, niko Ghana, niko wapi, lakini nalipa umeme wangu nyumbani, nalipa maji, nalipa simu.
Kabisa.
Hawaelewi. Ndio. Kwa hiyo ile tunasema financial inclusion Imewezeshwa sana pia kwa huduma kama hizi.
Ya, kwa kweli inafurahisha. Imewezeshwa na huduma kama hizi. Kwa hiyo ukiangalia na lakini haijatokea ghafla tu, imekuwa ni safari.
Sawa.
Kwa mfano kama mobile money hapa Tanzania imeanza miaka 10 iliyopita.
Aha.
Baada ya kutoka kutuma hela na kupokea, kaona sasa kwa nini tusipanue wigo ili kusaidia watu zaidi. Ikafika mahali sasa unaweza ukalipia kama unavyosema bili zako za umeme, za maji, unalipia pale, unapata pale pale.
Ndio. Ndio.
Huna haja ya kwenda kupanga foleni na kwenda kutumia muda mrefu kusafiri barabarani.
Ndio. Ndio.
Wewe fikiria sasa hivi umeme unakatika usiku, unaingia tu kwenye simu yako, unanunua luku yako inakuja, unakwenda unaweka umeme unawaka.
Ndio. Aha. Ndio. Au hao wanaonunua ving'amuzi kwa mfano. Katikati ya mechi goli linataka kuingia.
Imekata.
Ndio.
Kwa hiyo unanunua pale unaendelea kuburudika. Kwa hiyo ikatoka hapo ikafika mahali kwamba sasa ulikuwa unaweza kutuma na kupokea ndani ya mtandao mmoja, lakini unakuta mtandao mwingine na wenyewe ni hivyo hivyo, ilikuwa hamna ile kuingiliana.
Ndio.
Yaani mteja akishakuwa na mtandao mwingine ilikuwa ni ngumu sana kuanza kumtumia, kwa maana mitandao ilikuwa haiongei pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo
Nimezungumza na Profesa Ndulu aliyekuwa gavana Benki Kuu, kitaalamu anaita interoperability.
sawa. Interoperability kabisa.
Vizuri tu, lakini maadamu tunazungumza wengi pengine watapenda zaidi Kiswahili, ni hiyo hali ya kuweza kutuma mtandao mmoja hadi mwingine, mmoja hadi mwingine.
Interoperability. Hadi mwingine. Yes, kabisa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo na sisi ndio tulikuwa pioneers kwamba sasa tuje na hii huduma ya interoperability kwamba mitandao ya simu iweze kuongea pamoja.
Ndio.
Ukiwa mteja wa mtandao huu wa simu, kwa mfano hususan mteja wa Tigo Pesa, unaweza kumtumia mteja wa mtandao mwingine kama ambavyo unamtumia mteja wa mtandao wako wewe, na akaenda akatoa kwa wakala wake au akaenda akafanya
Ndio. Na kwa maana maana hapa ni uchumi na biashara, uchumi na biashara yote kwa maana ya uchumi na biashara, kwa kweli inarahisisha sana miamala, inafanya mambo yanaenda kwa haraka zaidi, inaleta kile tunaita convenience, eh?
kabisa. Yes.
Kwamba mimi sihitaji sasa yani niwe na yani niingie mitandao yote, I don't know, sijui kama iko 10 yote kusudi niweze kufaidi huduma. Kumbe nikiwa na hii moja inaweza kunifanya nikaenda, ni kama passport yangu actually, ninakwenda nao nchi zote.
Huu mmoja ni kama pasipoti yako, unakwenda kokote kokote.
Aha.
Kwa hiyo mtandao mmoja huu unamtumia mtu wa mtandao yote.
Ndio. Na kwa maana ya Tigo hiyo mna hiyo ni inaitwa Tigo Pesa app.
Hiyo Tigo Pesa app.
Aha.
Yes, Tigo Pesa app. Utakumbuka mwanzoni kabisa watu walikuwa wanapenda sana kutumia Tigo Pesa kwa sababu pia akimtumia mtu anaona jina lake.
Ehe.
Anakujua namtumia fulani, namtumia profesa.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa na uhakika pesa imefika kwa mtu ambaye nilikuwa nimemlenga.
Ndio. Pesa imefika. Ndio.
Tulivyoanza hiyo interoperability kwenye mitandao mingine ya simu, ilikuwa ni mwanzoni hatukuweza kuwa tunaonyesha ule unayemtumia.
Ndio.
Tukaja na hiyo sasa unaweza ukaona jina hata la mtandao mwingine. Kwa sasa hivi ukiwa unamtumia mteja wa mtandao mwingine pia unaweza kuona jina lake.
Ndio.
Huo ni ubunifu ambao pia ulikuja kwa ajili ya kusaidia hii miamala ifanyike kwa usalama zaidi.
Ndio. Ndio.
Maana kimsingi tunasema unapokuwa na fedha taslimu usalama ni mdogo. Unaweza ukakutana na mtu hapo akakuibia au unaweza ukazipoteza.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini zikiwa kwenye simu yako, hizo fedha hamna mtu anaweza akazichukua hapo. Ina maana zipo mahali kwa usalama kabisa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ilivyoenda. Kwa hiyo tumeendelea, lakini ukirudi nyuma ukiangalia teknolojia zamani ilikuwa inatumia kitu inaitwa USSD short code, kwamba unapiga nyota 150 nyota 01 reli, unaanza kwenda unachagua moja kwa ajili ya kufanya miamala.
Ndio.
Mojawapo ya kitu ambacho tumekuwa tukijaribu kuendeleza
Lala kwa faida tu ambaye ndio kwanza labda naangalia kipindi sasa hivi ajue, kimsingi tunazungumzia uchumi na biashara bila kutumia fedha taslimu, na tunatoa mifano kutoka Tigo tukiwa na mgeni wetu hapa James Sumari ambaye ndio mtaalamu na mkuu wa kitengo hiki, kusudi tu tuweze kuelewa uchumi na biashara, lakini tunazungumzia uchumi na biashara bila kutumia fedha taslimu, tukitoa mfano wa hiyo. Kama tungekuwa nafundisha wanafunzi wangu ningesema case study of Tigo.
Tigo Pesa, yeah, kabisa Tigo Pesa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba ukiangalia teknolojia kulipotoka ilikuwa inatumia USSD, ambapo unakuta mtu anapotaka kufanya muamala kuna hatua inabidi azipitie ili kufanikisha muamala wake.
Ndio.
Sasa ukasema kwa nini tusiwarahisishie watu? Sasa hivi kuna simu janja zimeingia, smartphones, na watu wanatumia sana hizi zinaitwa apps.
Ndio.
Kama una simu za Android, apps for applications, yes.
Apps for application. Ndio.
Kwa hiyo tukasema tuje na kitu inaitwa Tigo Pesa app, ambayo ile watu wanaotumia simu janja wana download, wanakuwa wanafanya miamala yao ya kifedha kwa urahisi zaidi, wanaipakua, wanafanya miamala yao ya kifedha kirahisi zaidi, kwa sababu unakuwa huna haja ya kutype type na kuchagua chagua namba, kukopi na kuweka.
Wanaipakua. Ndio. Ndio.
Hii app kama unavyofahamu app ina maana ni kitu ambacho ni kirahisi sana kutumia.
Ndio.
Wewe ni kuswipe tu. Ni kuswipe tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukatengeneza app, hii app ya Tigo Pesa ambayo sasa ukitaka kumtumia mtu hela kwa mfano, kwa zamani kwenye SSD ilikuwa inabidi uikumbuke namba kichwani au uiandike pembeni ili uweze kuitype pale au ikopi kama simu yako inaweza ikakopi.
Uiandike pembeni. Ndio.
Lakini kwenye hii app Imekuwekea uwezo wa wewe kwenda kuchukua tu contact. Nataka nimtumie profesa, naenda na Profesa Ngowi, jina linakuja pale, sina haja ya kuandika.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana imeongeza usalama zaidi.
Na imeongeza usalama, ndio.
Kama ile ulivyokosea ile namba moja, ina maana kwa hii app huwezi kukosea tena, kwa sababu namba unaichagua moja kwa moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Labda kama namba ulisave kivibaya, lakini kama umesave vizuri, ukiweka, ina maana mtu ni yule yule unaenda kumtumia.
Vibaya. Ndio.
Unataka kulipa luku yako au unataka kununulia kingamuzi chako, kingamuzi kina ile namba au luku ina ile namba, zile namba unakuwa umezisave.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa kwenye ile app inakuwa ni rahisi, unafanya ndani ya sekunde 3 umeshamaliza muamala wako.
Ndio.
Kwa hiyo inakuongezea urahisi, inakuongezea spidi.
Aha. Na mtu mwingine anaweza akasema haya nini bwana, lakini tuelewe kwa dunia leo, kwa maana uchumi na biashara, speed ni muhimu sana. Tunasema time of essence.
Spidi ni muhimu kabisa,
Ukichelewa sekunde moja unaweza kuharibu vitu vingi sana.
unaweza karibu vitu vingi.
Hapa tunazungumzia ingekuwa ni miamala midogo mikubwa, unaweza kuwa pale pengine ndio, yani ndio simu yako inaishia chaja. Sasa hii mchakato hapa inaendelea kula kula, kumbe ungeweka kwenye app ukabonyeza mara moja, ni kama vile one stop center fulani hivi, ndio.
Ehe, ingekuwa haraka kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Unataka kuwahi unataka kuwahi labda kama unavyosema umenunua kifurushi chako hapo, unaangalia mechi kinaenda kuisha na wewe hutaki kukosa.
Ndio. Eh. Eh.
Unafanya kwa spidi pale, unaweka, unarudi, unaendelea kuangalia bila kupoteza muda.
Eh. Ndio. Sawa.
Yeah. Hiyo kwa hiyo ukiangalia tumekuwa tunaenda na teknolojia na pia ni wakati muhimu pia wa Tanzania na wao kuendelea.
Mm. Mm.
Yaani ina maana teknolojia inavyoenda na sisi kama Watanzania inabidi tuende nayo.
Yeah. Tumefanya vipindi sana vya mambo ya teknolojia na tunazungumzia teknolojia ya mageuzi ya viwanda, kwamba kwa kweli sasa hivi dunia inaendeshwa na teknolojia, na kati ya teknolojia kubwa sasa hivi ni hizi teknolojia za kidijitali.
Tuseme za kidijitali kabisa.
Ndiko tuliko, na tunachosema Africa tuseme tunaweza kuwa tumeachwa nyuma kidogo, lakini uzuri kuna kitu tunaitwa frog leaping. Frog leaping ni uwezo wa kuruka kama vile chura.
Yes.
Kwamba ndio hatuna haja ya kuanza tena na yale masimu simu za zamani. Nyie vijana hamwezi kujikuta, lakini sisi enzi zetu ile simu zilipokuja mwanzoni, ukienda baadhi ya sehemu unaambiwa huruhusiwi kuingia na hiyo silaha humu, maana lilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa unaona simu imekuwa ni ndogo na imekuwa inaweza kuwa na nguvu kuliko hata kompyuta.
Kabisa.
Kwa hiyo na nachoambia pia baadhi hata wanafunzi wangu na vijana wengine, kwa maana ya uchumi na biashara, hizi simu kwa kweli tutazitendea haki kama tutatendea haki hizo teknolojia zilio nyuma yake, la sivyo itakuwa ni umebeba short tu.
Kabisa. Nimependa sana ulivyosema tume leapfrog. Ukiangalia, ukirudi nyuma miaka kadhaa, miaka 10 tuseme, kuna hiyo inaitwa financial inclusion, watu wanaofikiwa na huduma za kifedha ilikuwa ni asilimia ndogo sana.
Mm. Ndio. Tukizungumza na watu wa FSDT, inaitwa Financial Sector Deepening Trust, wamezungumzia sana na kila mwaka kweli hutoa taarifa. Sorry nimekukatiza. Ndio.
Utoa taarifa ni kweli kabisa.
Mm.
Ukiangalia kwenye statistics wanasema miaka kadhaa iliyopita, miaka nadhani 10, watu waliokuwa wanafikiwa na huduma za kifedha Tanzania ilikuwa ni asilimia 15 ilikuwa haifiki.
Mm. Mm. Ndio.
Na ilikuwa ina maana kuna safari ndefu sana ya kuendelea kukuza hiyo asilimia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini baada ya mobile money kuja, kama unazungumzia Tigo Pesa, imesaidia mpaka mwaka jana nadhani tumefikia zaidi ya asilimia karibia 70 ya watu wanaofikiwa na huduma za kifedha Tanzania.
Ndio. Mm-hmm. Sasa Sumari, hapo tuelewe maana yake nini kwa uchumi. Maana yake ni kwamba unavyokuwa na hiyo financial inclusion, watu wengi wanapata hizi huduma za fedha, kwa kweli inakusaidia vitu vingi sana kwa maana ya uchumi.
Kabisa.
Inasaidia kusisimua uchumi, inasaidia manunuzi, inaleta usalama, lakini pia inampa mtu kiasi fulani kukopesheka fulani, kwa sababu
Yes.
kwa maana unafanya hii miamala, nyuma yake unaacha historia fulani, unaacha footprint, eh?
Unaacha historia fulani. Yes. Tunasema unaacha footprint, financial history yako inaonekana, ambayo huwezi kuipata unapokuwa unafanya fedha taslimu, kwa sababu hata ukiandika kwenye karatasi, labda mimi nimefanya leo, nimeuza nyanya, nimepata kiasi hiki, kiasi hiki nikanunua umeme, ile huwezi hata ukiandika, saa nyingine mtu anaweza akaona karatasi akasema umefoji, lakini hizi kwa sababu ni ziko ni kielektroniki, unaweza ukawa na ile pale na ikamsaidia mtu kuonekana anaweza akakopesheka kwa kiasi gani.
Yeah, exactly. Ehe. Ndio. Mm. Eh. Mm. Ndio. Eh. Eh. Ehe. Ndio. Mm. Mm. Eh. Yeah, ndio.
Tunasema
Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwa maana ya uchumi na biashara, hiyo financial hiyo kuweza kukutrace. Kwa maana kwamba nikuulize sasa kitaalamu, mimi labda nimefanya miamala, nataka nijue mwaka huu wote, mwezi wote nilofanya miamala na Tigo kwa mfano, ninaweza nikapata historia kwenu?
financial history. Yeah. Unaweza ukapata historia na hiyo tunaweka, unaweza ukapata kwenye simu hapo hapo.
Aha. Aha.
Kwenye simu tunaweka, unaweza ukapata labda ya mwezi, miezi 2, miezi 6, unazidelete.
Mi huwa naziweka, ila zikijaa sana nazidelete. Kwa hiyo nikizihitaji naweza kuziomba.
Lakini unaweza ukaziomba tena kama ukihitaji ndefu ya miaka kadhaa, unakwenda tunapata, maana zipo zile ni records zipo.
Aha. Ndio. Unapata. Ndio.
Sasa hii ni muhimu sana kwa kweli kwa mwanachumi, kwa sababu gani? Baadhi ya vyombo vya fedha, baadhi ya katika ujasiriamali, kati ya vitu ambavyo tunasema watu wengi wanashindwa, tunasema kwa access mikopo, ni hiyo kutokuwa na taarifa zao za fedha, tabia zao za fedha.
Yes.
Kuna mtu akikusoma hivi anaweza samani, kama nikitaja kama atakuwa na washindani wenu sielewi, lakini watu kama kina Tala, kina nani, ni baadhi ya hizi tunasema fintech kwa maana financial technology companies, kwa kweli wanaweza akasoma tabia zako za kifedha, matumizi yako, una draw kiasi gani, unatumia kiasi gani.
Yeah. Yes. Kabisa. Kabisa. Matumizi yako.
Wakikusoma tu kwenye hiyo miamala yako, wanaweza akakusema huyu ni bankable sio bankable, anaweza akapata mkopo, anaweza asipate mkopo.
Yes. Hawezi kupata mkopo.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu.
Kabisa, kabisa. Na hiyo ndo ni lengo moja kubwa sana la mobile money hizi, kwa sababu ni kielektroniki, ni rahisi kuweza kutrace namna hiyo kama unavyosema.
Ndio. Ndio. Aha.
Yeah. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiangalia mobile money, Tigo Pesa tuzungumzie hapa jinsi ilivyoenda, ni kitu ambacho kimekuwa very inclusive, yani kinashirikisha, kama sema inashirikisha mawakala.
Ndio. Inashirikisha.
Imefika mahali sasa pia tunashirikisha na mabenki. Yani inamaanisha kama wewe ni mteja wa benki, una account ya bank, unakuwa unaweza kutumia Tigo Pesa yako au mobile money kirahisi sana, kwa sababu unaweza ukapeleka hela benki na unaweza pia ukatoa hela benki.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kwa hiyo kuna mawili, niwe na benki naweza nikafaidika, nisio na benki account naweza pia nikafaidika. Aha. Na kiki kwenye tukirudia tena kwenye uchumi na biashara, na labda nitumie mifano mingine, huwa tunasema kama uwezi, kama uwezi kuwashinda basi ungana nao.
Unafaidika vizuri sana. Ungana nao.
Sasa ni nyie mmeungana na mabenki au ni mabenki yameungana na nyie, au hungependa kimekaa kijanja kidogo?
Yeah. Nadhani hilo swali limekaa kichokozi.
Tuache uchokozi, twende. Lakini twende kwa wakala.
Lakini nadhani ni ushirikiano zaidi, kwa sababu unajua ni win-win, na tunasema mobile money sio banks, na fedha yote ambayo iko kwenye mobile money ipo benki.
Ni ushirikiano, yeah, ni win-win yake mwisho wa siku. Ndio. Ipo benki. Aha.
Maana yake hela yako wewe unayoweka kwenye Tigo Pesa, sisi hatukae na zile hela, sisi sio bank, zile hela zinakuwa benki kwenye akaunti.
Ndio. Aha. Okay. Yeah, kwa sababu nyie sio, ningeenda kwa Mheshimiwa Profesa Luoga pale zamani Nduru, tungesema nyie sio deposit taking institution.
Yeah. Sisi sio deposit taking institution.
Yeah.
Sisi tuna facilitate miamala, tunawezesha miamala ya kifedha kwa njia za elektroniki kupitia simu ya mkononi.
Mnawezesha. Kama Jack Ma, ukimsoma Jack Ma huyu tajiri kabisa China, alivyoanza na nani yake, kampuni yake hiyo Alibaba, watu walimwambia Jack Ma, wewe haya mambo ya electronic uyafahamu sana, unajua alikuwa ni mwalimu na kadhalika na kadhalika.
Ya huyu wa China Alibaba. Kabisa.
Akasema hapana, mimi ninachofanya ni kuwezesha miamala.
Ni kuwezesha miamala.
Mimi miamala siifanyi mimi, na ni kuwezesha miamala. Kwa hiyo na nyie mnachofanya ni kuwezesha miamala.
Kabisa. Ni kuwezesha miamala kwa sababu fikiria sasa hivi unataka uko hapa, uko ofisini au uko umeenda mbali na nyumbani.
Aha. Ndio.
Kuna kazi unataka ifanyike nyumbani, umlipe mtu. Zamani ingebidi usubirie mpaka weekend uonane na yule mtu ili aweze kumpa hela yake aweze kufanya.
Aha. Ndio, ndio.
Sasa hivi kile kitu kinafanyika mapema kwa sababu uko huku.
Niulize mimi. Najua. Mimi nimewahi kulipa kama ni mafundi, kama ni nani, nikiwa Ghana, nikiwa Australia, nikiwa Norway, nikiwa wapi.
Yeah.
Ni kwa kweli ile si, labda tuta appreciate zaidi sisi ambao tuliishi kwenye ile system ya zamani kuliko nyinyi mliozaliwa mkaikuta hii hapa sasa mnafikiri kila kitu kilikwende.
Kabisa. Japo hata mimi nimepitia kidogo. Lakini kabisa ni kweli.
Wewe una hata mvi moja uweze kunishinda. Lakini tuende kwa maana kwa wakala pia ni fursa ya kiuchumi, maana mna create pia ajira. Ujue kati ya azma, malengo makubwa ya serikali, ukiangalia mpango wa pili wa maendeleo ile Vision 2025, hata kwenye hii mipango ya maendeleo ya milenia SDGs, so mipango endelevu ya maendeleo, swala la ajira ni muhimu sana, swala la kukuza ujasiriamali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo na nyinyi wakala hawa kwa kweli mnakuwa mmechangia pia kuleta ajira, sio?
Yeah, amechangia kwa kuleta ajira kwa sababu anapokuwa anafanya vile, anashiriki katika ile miamala ya kifedha kusaidia watu kuweka na kutoa, kuna commission anakuwa anaipata kwa kila muamala.
Aha, ndio.
Ile pale inakuwa ni kipato chake cha kila siku, kila mwezi.
Ndio.
Wako watu wengi tu wamejipatia ajira kwa namna hiyo. Kwa mfano kama ukiangalia Tigo Pesa ni public records, kwa naweza ngazitaja mawakala zaidi ya 90,000 nchi nzima.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni ajira kwa watu wengi sana.
90,000. Okay. Ndio. Nice.
Wanajipatia kipato chao kutokana hawa ndio wanaofikisha huduma kwa hawa watu. Kuna kitu ambacho ningependa kusema pia, hii financial inclusion, huduma za kifedha hizi, kwa kutumia hizi huduma za elektroniki ambayo tunaita cashless,
Ndio.
inaikuza sana jamii kiuchumi na pia inapunguza gharama kwa sababu inaongeza speed, inaongeza ule uharaka wa kufanya miamala, lakini pia inapunguza gharama za ku deal na cash.
Ndio. Ndio.
Tunasema hizi physical cash hizi zina gharama kwa sababu inabidi ziwe zinakuwa printed.
Yeah, ndio.
Serikali inakuwa inaingia gharama kuzibadilisha, zinachakaa, zinachanika na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye mobile money hela ipo mle, ni elektroniki, kwa hiyo inaendelea kuwepo.
Ndio.
Sasa Tanzania tuko katika hatua fulani ambayo inabidi tufike mahali kwamba hela nyingi ambayo ni cash ibadilike kuwa elektroniki kwa ajili ya kupunguza hii gharama na pia ili kuongeza spidi ya miamala.
Hiyo ndio kitu.
Kuna nchi kama Zilizoendelea sana kama Sweden.
Aha. Wakati tukisubiri nchi tukumbushe tena, kuna watu wengine ndio kwanza wanakuja kuangalia kipindi.
Yeah. Sawa.
Tunazungumzia uchumi na biashara, lakini kimsingi tunazungumzia uchumi na biashara kwa njia, yani bila kutumia fedha taslimu. Tunasema kutumia electronic money, kwa kutumia tunasema cashless economy kusema kweli. Sasa kila mtu anaelewa maana ya cash na mimi ataelewa, yani uchumi ambao kwa kweli hatutumii cash.
Cashless economy. Yeah.
Wale waliozaliwa miaka hiyo watakumbuka tulikuwa tukibeba fedha kwenye magunia kupeleka benki, tulikuwa tuna fedha kwenye magunia kupeleka sokoni, lakini siku hizi kwa kweli tunaweza kufanya miamala mingi sana hata majumbani mwetu, hata kwa maana ya mamilioni kusema kweli, bila kushika fedha, bila kushika ile physical money, tunaita fiat money, cash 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 cash.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Na unatuambia wenzetu kama Sweden kwa mfano, nina hakika na wengine wako mbali sana.
Kabisa. Wako mbali sana.
Kuna mtu pengine hata jua, unajua sisi vile noti tunaifahamu, tunajua noti sisi tuliozaliwa wakati ule kulikuwa ile noti ya Nyerere sijui na Masai na nini, kuna hizi noti za sasa hivi, lakini kuna kizazi kitakuja na Sweden kinaanza kuelekea huko.
Imebadilika. Yeah.
Hakita Sweden anatumia krona, Swedish krona, pengine wakiingia huyu euro kitakuwa nyingine, lakini kitakuwa akioni ile physical money.
Kitakuwa kiona ile physical money. Zinakuwa zote ni elektroniki. Wale wamefikia karibia zaidi ya 90% sasa ya miamala yao yote haifanyiki na cash, inafanyika tu electronically.
Ndio. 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 Aha.
Na sisi inabidi tuelekee huko pia ili tuepukane na hizi gharama za ku deal na cash ambazo na zingine ni risks, kama hivyo upotevu, wizi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio. Sina hakika siku moja tutatafuta watu wa Benki Kuu, labda profesa mwenyewe Luoga na watu wake, pengine tutaipunguzia hata taifa gharama ya kuchapisha fedha.
Ya, kabisa. Kwa kwenye Tigo Pesa app maana yake ni kwamba ni mfumo ambao unaweza ukaweka aina nyingi sana za miamala unayotaka kufanya.
Aha.
Kwa sababu ni kwenye simu janja.
Kwa unaufidi mfumo ule.
Unafidi ule mfumo. Yaani kwa mfano una mfumo ule wa zamani wa USSD ule unatumia screen yako alafu ni maneno ambayo pia hayawezi kufit mengi kwenye screen.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna options chache sana ambazo unaweza ukaweka. Na hiyo kupitia Tigo Pesa app unaweza ukaweka vitu vingi, unaweza ukaweka pages kadhaa. Kwa mfano unataka kutuma hela unaweza ukafanya mle mle, kutuma kwenda benki, kulipia bili, na katika kulipia bili yako unaweza ukaona bili zote unazotaka kulipa.
Ndio.
Kwa mfano sehemu nyingi sana unaweza ukalipa bili zako kwa Tigo Pesa. Kama ni kulipia, tunasema merchant, kulipia wafanya biashara, yani kulipia bidhaa kwa Tigo Pesa, unaweza ukaona wale unaotaka kuwalipa ukachagua tu pale, huna haja ya kukumbuka.
Ndio.
Umeenda mahali fulani, hapa ni mahali fulani nataka kulipa, kwenye ile app kuna mtiririko wote.
Sina haja ya kumbuka kwa vipi.
Unaja kukumbuka kwa maana
Badala ya kumlipa ngoi ukienda kumlipa sumari, si pesa imepotea?
hapana. Sasa kwa maana ni kwamba wewe unafika pale unataka kumlipa ngoi. Ile ngoi ipo.
Okay.
Wewe unaandika pale ngoi, kama unaiita inakuja pale, unaona pale ni ngoi, namba yake na nini, unamlipa pale moja kwa moja.
Kama unaiita. Ndio. Aha.
Tofauti na zamani unaenda inabidi uanze kutafuta namba ya ngoi ni ipi, uanze kuingiza, ulipie bidhaa pale.
Ndio. Ndio.
Hii imeweka mle vitu vyote vinaweza kaingia mle kwa sababu ile ni app.
Aha. Ndio.
Umeona? Na tumefika mahali pia tunaendeleza ufanisi, tumekuja sasa na kitu inaitwa QR code.
Aha.
QR code maana quick response, maana yake hii ni teknolojia inayokuwezesha wewe kufanya malipo bila kuwa na kuandika kwingi.
Ndio.
Ambapo unakuta yule anayeuza bidhaa anakuwa na kitu inaitwa QR code. Wewe ukifika na simu yako una Tigo Pesa app, una scan ile code.
Ndio.
Ukiscan ile code inakuletea details.
Aha. Ndio.
Nadhani Watanzania watanielewa nikisema details za yule mfanyabiashara, jina lake, unaona pale kwamba hapa nalipa supermarket fulani, hapa nalipa petrol station fulani, hapa nalipa duka fulani,
Yeah. Ndio. Pengine na mambo haya ya TIN number ya kodi na nini yanajitokeza pale.
na inajitokeza pale pale.
Aha.
Na pia unakuta ukilipa unalipa fedha kamili. Kwa hiyo hata yule mfanyabiashara hangaiki, unampa 10,000 atafute chenchi, unataka kitu ni 9,800, atafute 200 au 9,850.
Kutafuta change, eh? Okay. Okay, sawa.
Hapo unaingiza ile kama ilivyo. Kwa hiyo hata mfanyabiashara naye anapata faida ya ufanisi zaidi.
Ndio. Na naamini ikiwa imeunganishwa vizuri hata nchi kama nchi, kwa mfano kwa masuala ya mapato ya makodi, inaweza kapata na actually ikawa ni kitu inaitwa in real time.
Anaja kuweka ina pia. Yes.
Yaani ule kama mifumo imeunganishwa, ukimlipa huyo bwana X pale, kama imeunganishwa maana yake na mzee wa TRA naye anaona mapato yake.
Naye anaona mapato yake
Ingekuwa kwenye halmashauri, mkurugenzi pale naye anaona mapato yake kutoka kwenye huo muamala uliofanyika papo hapo. Kwa hiyo ikifika saa 6 saa 7 Bwana Kichere pale TRA anaweza kaona, aha, sasa hivi imeshaingia kiasi fulani, kabla sijaenda kulala basi najua mshiko kwa kiasi fulani.
papo hapo real time kama ulivyosema. Anaweza kuona sasa hivi imeshaingia kiasi fulani kabisa, najua mshiko kiasi fulani.
Aha, sawa.
Ya, inaleta visibility nzuri, tunasema visibility ya miamala, sababu inapokuwa cash huwezi kuona, unajua.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Na pia kuna hii kitu inaita utakatishaji wa fedha pia. Unajua ukiwa fedha taslimu hii ni ngumu sana kuitrace, lakini humu tuna mifumo ambayo pia inasaidia serikali na tunaifuata vizuri.
Money laundering. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Eh.
Kwa hiyo hii ni kwa angalizo tu, kwa sababu kuna mtu anaweza akadhani kwamba kile anachofanya kwenye cash kama money laundering anaweza huku huwezi kufanya hivyo vitu.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm.
Maana serikali inaweza ikapata hizo taarifa.
Yeah.
Kwa pia inasaidia serikali kwa namna moja au nyingine, hii tunavyoita cashless, kuweka discipline ya
Mm. Yeah. Mm. Huyu big brother anakuwa anakuona from afar.
kwa hiyo inakuwa inaweka discipline ya kifedha pia.
Ndio. Sawa. Kitu kingine kwa kule ngoni, unajua watu watasema sawa, sasa mnakuja na Tigo app na nini, hiyo Tigo Pesa app na nini. Yaani tutegemee nini sasa katika mambo? Anajua tunataka tuende zaidi kwenye cashless economy na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Watu wategemee nini?
Nadhani tuseme kwamba kwa sababu lengo kubwa la Tigo Pesa na mobile money zote kwa ujumla ni kufika mahali jamii iwe inaweza kufanya miamala bila kutumia hii physical cash.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuwafikia wananchi. Tunasema financial inclusion bado haijafika 100%.
Ndio.
Tuko kwenye asilimia labda 70 hivi.
Mm.
Umeona, kwa kuna baadhi ya watu, baadhi ya Watanzania bado hawajafikiwa.
Mm.
Kwa tuna haja ya kuendelea.
Kwa maana inclusion, rafiki yetu Sostenes Kawe yuko Tanzania Financial Sector Deepening Trust, yuko na Dr.
Yeah. Sawa sawa.
Kingu pale. Ni kama nilivyokuambia, hutoa taarifa kwa kweli, na miaka inavyozidi kwenda hiyo financial inclusion imekuwa ikikua. Unaona asilimia kuna watu walikuwa asilimia 15, sasa hivi tunafikia hiyo pengine 70. Kwa maendeleo haya mimi nikiona imefika hata 80 90 within ndani ya miaka 5 10, kwa kweli sitashangaa, kwa sababu uzuri nani haya mambo yanadapwa kwa haraka sana, hasa na vijana.
Yeah. Yeah, ni kabisa. Kwa haraka sana. Hasa na vijana. Kwa tunaposema kwamba financial inclusion, unaweza ukaona kabisa kwamba mtu ana shida kijijini kule, ni ndugu, ni nani nani, au unataka kununua bidhaa ulete mjini, unafanya haraka sana.
Mm. Ndio.
Yaani wale watu kule wanafikiwa na fedha zile kirahisi.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ina maana milango imefunguka zaidi kwa kupitia hizi mobile money.
Mm. Yeah, ndio. Yeah. Mm.
Yeah.
Sasa kwa kweli kwa maana hii app kama hii app ya Tigo Pesa app, kwa kweli tunachangia pia katika malengo makubwa duniani kwenye SDGs, Sustainable Development Goals, kama maendeleo endelevu ya dunia, kuna kitu tunachosema tusimwache yeyote nyuma, leaving nobody behind. Kwa hiyo hii kwa kweli yeyote atakayetaka kufahamu mwenye teknolojia inafaa kwa maana ya simu janja, basi atakuwa included kwa maana hiyo.
Atakuwa included. Na pia kuna kitu kimoja, unajua sasa hivi kuna mfumo nitaenda chap chap.
Mm. Na hapa tuelekee ukingoni kabisa.
Kuna kitu kimoja naita mfumo wa malipo wa serikali GPG, ambao sasa huduma nyingi za serikali zimekuwa connected moja kwa moja.
Ndio. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Pia sisi tunayo kwenye app yetu. Unapotaka kulipa bili za serikali, au unataka kulipa TRA au unataka kulipa maji, DAWASCO na vitu vingine kama hivyo, au AWASA,
Aha. Ndio. Mm. Mm. Unataka kunilipa mimi ada yangu Mzumbe?
as long as ni government institution sisi tunayo, na unalipa kirahisi sana kwa kutumia hiyo QR.
Ndio. Ndio.
Nafika mahali kwamba unalipa kirahisi sana kwamba unakuwa na ile QR, umeelewa government institution wamekupa ile QR code, unaiscan ile, inakuletea ile bili pamoja na kiasi unachotaka kulipa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni kuingiza tu pin yako.
Eh.
Ili kwa usalama, unaingiza pin yako, unafanya muamala wako, unamaliza haraka kabisa.
Ndio. Aha. Ni muda mdogo, lakini kwa kweli tumegusia mambo mengi sana ya uchumi na biashara bila kutumia fedha taslimu, kwa maana nazungumzia cashless economy, na ambako wenzetu tayari wako na Tigo Pesa app tunavyoambiwa inatusaidia kutusogeza zaidi huko, lakini kwa maana pana katika dunia, katika Tanzania, maana yake hata haya maono makubwa Vision 2025, mpango wa pili wa maendeleo, kuwepo ili swala kipengele tunaita ushirikishwaji kifedha kwa maana financial inclusion, lakini hata kwa duniani kwa maana SDG, leaving nobody behind, yeyote yule asiachwe nyuma.
Asante.
Vyote hivi kwa kweli vinatupelekea pale. Kwa hiyo tunashukuru ndugu watazamaji, katika kipindi cha leo tumekuwa na mgeni wetu James Sumari kutoka Tigo Pesa na Tigo Pesa app yake.
Kabisa.
Kwa maana hiyo tunashukuru sana James.
Asante sana Profesa.
Tunaamini watazamaji wamefurahi sana na watafaidi na huduma hii, wataitumia, lakini wakiwa na swali zaidi watajiuliza.
Asante sana.
Lakini hata wateja, watu ambao watataka miamala yao ipitie huko, kwa sababu kwa kweli ni kwa maslahi mapana ya nchi, naamini watafanya vile.
Yeah. Watafanya hivyo, wanaweza tu wakafika kwenye peji zetu na wakafanya maduka yetu kupata kwa taarifa zaidi.
Asante. Yeah. Sawa. Aha. Sawa.
Sawa.
Asante. Kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante sana.
Karibuni katika vipindi vingine vya uchumi na biashara kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa mama Tanzania. Asante sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.